Twende kwa mada yetu ya pili ambapo tunaongea kuhusu kuiga. Sawa sawa.
Tumia kikwenu.
Eh?
Kuiga.
Yani copycat.
Nitumie kizungu.
Imitate.
Syndrome. Yeah,
Copycat, yeah.
I love it.
imitate.
To imitate.
To imitate ama kuiga alafu kucopy.
Yeah, copycat syndrome. Yaani copycat syndrome, yani kutaka kucopy, kuiga mtu. Hiyo ndo
No.
Kuiga.
namaanisha. Eh? Kwa nini kama Wakenya tumekuwa watu wa kupenda kuiga sana?
It's lack of creativity. Mtu ana think the business which you are doing, hiyo ndio inaweza leta pesa because you have customers. When you change na analeta near to you, italeta competition. So I think mtu akiwa creative, you can start any business anywhere, anyhow, and you still succeed.
It's a game people play from advertising companies. It's a game you play with the minds of people. Look at the tea or whatever packets. When you go to Uchumi, you just find these things are almost the same. So it kind of confuses you.
Mi naona ni kama watu wanaogopa kutake risk saa zingine. So unaona kama huyu amefanya, lazima amekuwa amefanya research sana. So I think it's working. Let me do the same. So naona kama ni risk sana, watu wanaogopa sana kutake risk.
Unaweka ile biashara watu wamezoea.
Hata mimi
Sasa wanajua hiyo place kuna simu ya jamii ama kitu chochote kile. Sasa next time akija atapata nyingine hapa. Sasa hiyo place kuna kuanga na hizo story hapo. Kuna simu, kuna nini nini hapo hiyo hiyo place. Utaenda place nyingine utakosa simu huko, utakuja huko huko juu. Alafu utazipata.
Lakini wewe mshare, sisi tupenda shortcut bana.
Shortcut kwa nini?
Fine.
Nakwambia tumechoka sisi Waafrika bwana kufikiria.
Kwa hivyo ni kidogo kupenda.
Sisi kidogo tumekuwa walegevu alafu wavivu. Hatupendi kufikiria, hatupendi ile kutake risk.
As much as kuiga ni mbaya, I still think it's healthy for a rational consumer. Yeah, because as much as you are telling me chips hapa ni mingi na nikikuja hapo kama kuna vibanda kadhaa za chips, ukinifugia chips zako za 50 ama za 60, siku hizi wameongeza juu ya vitu zinakunywa mafuta. Ukiweka chips kidogo, nikiingia hiyo base nyingine na iko mob. So me I think it's healthy. Still you also increase in your services. Unapata siku hizi pia unapata kwa restaurant unapata kuna msee hapo nje anakuimbia ukiingia. At least you feel good.
Alright, yeah, guys at home, it's time for Rabbit, aka Kaka Sungura. Hiyo ni unajua unaenda unarudi.
Wacha kuiga watu hao wa hip hop. Hata Kaka Sungura afanyangi hivyo, anafanyanga when real hair. Anyway, wakati wa Kaka Sungura.
Mtoto wa Mungu umeambia hivyo.
As much as tuna hustle kusaka hii ganji, kuna trend moja iko Kenya na ni kama haiwachwi, na kama idea business na yule anaisanya. Nafungwa shop hapa, wanafungwa shop saba, na ni majirani wanauza kile mimi nauza, ni kama wanaogopa risk ile mimi nilitake. Inamaanisha wengi si original, ni a must ni fake. Hata kama neno economy, hiyo ni shortcut na ina break monopoly. Kuship off my products ni success kimpango na vice kwa kiwango. Hata nikicopyright kuna yule ana copycat, inamaanisha innovation iko chini na iende up. Set na fight kabisa na beg to differ. Hiyo ni opinion yangu, nimechant kwa speaker yako peleka matatu.
Hawa watu wa kukopi watu wote wanafaa kushikwa wawekwe ndani.
Unasalimia.
Hiyo ni opinion yangu hiyo, na nimeichanta hapa kwa matatu.
Dakika.
Yenye upeleka huko kwa street. In a more practical situation, I have an idea of maybe sending money through SMS. I don't know, some funny idea, yeah? So, as in, and I take it to someone, yeah? I share it with someone. That guy takes it and builds and becomes a billionaire out of it. I mean, niko huku mashinani, niko tu tunaomba serikali, hii idea ilikuwa yangu, MP yetu ametusahau, DC ametusahau.
nirudishie.
I mean, what can we do to protect such ideas?
Now that falls in the category of copyright.
Yeah.
You know that there is also an institution for copyright. I know.
Yawa, hii wewe bwana unajua kila kitu bwana.
In Kenya, it has so many institutions for practically everything. It's only that they're being misused because people don't know that they're there. Another thing, people know, some people do know that they're there, they're misusing it.
If you have an institution that tries to protect an idea, what would make that institution say that probably you may not, two people cannot have one idea? How can you strictly say that actually this idea was mine and there's no way in any way that you can have such an idea? How?
Let me answer him.
Yeah, that's why. Okay.
It's practical, yeah? What you do when you go to the copyright board, yeah, you present your original manuscript, how you scripted and came up with the idea, and you prove it beyond point that it has never been done again.
Yeah. Yes.
Then it is secured under your name and it is copyrighted under your name.
Uh-huh.
Anybody whoever comes with such an idea close to yours or even pick items from yours and try to make him his, his won't be copyrighted and he will be easily sued for breaching what?
Yeah. You can.
The copyright law.
I would like a practical example.
Is it the copyright board?
I would like a practical example.
Let me give you a practical
Zaitwa patent.
Yeah,
Sasa kama tuseme kama ino show hii ya matatu hii. Si wamazisha hao watu wa Kiss hao. Jamaa mwingine tena akaamka nayo siku moja, sijui kama amecopyright ni patented ama nini. Jamaa mwingine akaamka sasa nayo pia akaanzisha matatu yake sasa.
What if I give it a different name?
Sasa hapo wewe
Akaita basi.
wakaita sijui basi ama tuktuk ama nini hiyo. Sasa wewe hao watu wa matatu hao wako na right ile ya kusue yule mwingine, manake wanatumia idea yao, ile original idea yao kufanya biashara na ile nini.
Maybe another more home example. Eh?
Subjective.
We had these two carriers, City Hopper, and then it split. It had a splinter group, wakajiita City Shuttle. You know, they used the same color, exactly the same color. It's only the name which was different, and it's the second name. City Hopper was the mother company, then the split group called itself City Shuttle. They've been dragging each other to court, and the new company has been told, one, change the colors. The name, true, it is different, your City Shuttle, but change the what? The colors. And now they have just started changing, they're using yellow and blue instead of the yellow and green for City Hopper. So you can see the copyright protected City Hopper's identity.
Hey, thank you very much. Sababu mimi nilikuwa napotea sana. Nilikuwa napanda City Hopper nikifikiria ni City Shuttle. Wala kwenda Karen naenda huko sijui.
Unaenda Eastlando.
Yeah, they should sue them.
Lakini pia copyright si foolproof.
Na Na registered trademark, hizo ma registered trademark as in, sasa kama hii ni trademark ya huyu, alafu hiyo ni yake yake yake, hakuna mtu mwingine atakayekuja kuchukua ile hiyo yake.
You agree? It's not foolproof.
Sasa ukitaka kuregister trademark yako lazima iwe tofauti kabisa na hizo zingine zimetumika.
Yeah, how practical this thing is. Eh? Now there's another guy nisikia anafuga butterflies around somewhere around Safari town.
Yes.
Let me ask, how can such a guy patent such an idea?
Only happens if you think of it and then think of an idea yourself and then you go and register it. But if you don't register it, then that idea is not yours. It belongs to everybody.
Surely.
And then, so you should take that initiative to go and say that that is my.
But surely, Surely.
Alafu, there are some patentable nini.
If you don't have capital,
There are some things which you can't patent. There is an idea which belongs to the public. There is an idea which you can't, huwezi ukasema ati nimeenda kupatent football. No, it belongs to the public. Zingine they are public.
Or farming butterflies.
But your own personal creation, your invention,
I think so.
Your invention is patented.
hiyo ndio you can patent.
Kama mtu akiiga business idea yako, ni nini unaweza ukafanya differently ndo at least to stand out?
Kama ataanza kufanya what you're doing, exactly what you're doing, you add value to your services ama to your product, and then you are an edge high. Alafu kumbuka ukifanya, if your idea is so original, it will sell.
To improve your product. Like you say, if I want to buy this matatu, if I want to change this and make it mine, I can call it Matuta. It's my company.
Hiyo si piracy.
And I can use the same. Yeah.
Is that not piracy?
Isn't it? Now you can't do anything
Sasa kama hii company za China wanaleta to every battery nao wanatuita every day.
Hiyo utafungwa.
Sio ni piracy?
But it's going. It's not just here in Kenya, it's the whole world.
Hawa watu wenye wana copy hawana ile originality. Sasa wewe zile original idea zako zile lazima zi stand out ndio uweze kutoboa kwenye market hiyo.
For your idea to stand out is you must also work with the right people. Eh? Don't just hire people. Hire the right people. So that if your idea, you had done an 80% good idea, the next person you'll hire ndio atakuja imake 100%. Yeah, atakuja and then somebody who you can share idea, somebody who can use to improve the idea. So you also work with people who are talented, possibly in that area.
Ule mtu alikuja na style inaitwa Mohawk, sikwenda kwake, stima ilipotea, amenyolewa hii side na hii side. People started copying that. Eh? Na inaanza nyumbani, unaambia mtu good night, anakwambia same. Happy birthday, same. Unapeleka dem out, wewe umeorder yako na psych, I wanna have our dressing. Akiuliza anasema even me same.
Unajua sasa ile ya juu hawezi akaitisha kitu ajue kukula atafanya nini?
Waste.
Sasa.